عن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم قلنا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم 9 ذي الحجة. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyafunga masiku haya 9 ya Dhul-Hijja, kwa sababu siku ya 10 itakuwa ni siku ya Eid na haijuzu kwa Muislamu kufunga. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga masiku haya. Wasuila al-allamatu Ibn Baz rahimahullahu ta'ala عن الذين يقولون ببدعية الصيام في هذه الأيام، فقال هذا جاهل يعلم. النبي صلى الله عليه وسلم حث بالعمل الصالح في هذه الأيام، فقال العمل الصالح. Ibn Baz rahmatullahi alayhi aliambiwa kuwa kuna baadhi ya watu wanaosema kuwa ni uzushi kufunga katika masiku haya, akasema huyu ni jahil, ataka aelimishwe, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka wazi na kusema ma min ayamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah, akataja amali njema, na amali njema yaingia ndani yake pia siyam. عن أبي قتادة رضي الله عنه قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صيام يوم عرفة فقال يكفر السنة الماضية والباقي. رواه الإمام مسلم. Katika ibada tukufu zinazopatikana katika masiku haya 10 ni kufunga siku ya 9 ya Arafa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusu Arafa akasema husamehewa mja anayefunga siku kama ile mwaka uliopita dhambi zake na mwaka utakaokuja. Na hii ni fadhila kubwa, lau kama Muislamu hatawacha fursa kama hii. Ibadallah, katika ibada ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezihimiza sana, at-takbir wat-tahlil wat-tahmid, kukithirisha takbira katika masiku haya 10, na kukithirisha alhamdulillah, na kukithirisha kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa la ilaha illa Allah. فعن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من أيام أعظم عند الله وأحب إلى الله سبحانه وتعالى العمل فيهن من هذه الأيام، فأكثروا فيها من التهليل والتكبير والتحميد. رواه الإمام أحمد. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna masiku ambayo amali njema ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala apenda zaidi kama masiku haya 10. Basi kithirisheni katika masiku haya kuleta takbira, mukithirishe kuleta tahmid, na mukithirishe kusema la ilaha illa Allah katika masiku haya, kwa sababu ni miongoni mwa bora wa amali njema ambazo Muislamu atazifanya. Ibadallah, miongoni mwa ibada tukufu ni ibada ya kuchinja, na ibada ya kuchinja kwa mwenye uwezo, ala alqawl arrajih, ni wajib juu yake kuchinja udhiya siku hiyo. Na amali kama hii, ikiwa Muislamu ametiania kuifanya, basi asikilize adabu aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada hii. An Ummi Salama radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha dakhalat al-ashr wa arada ahadukum an yudhiya. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yakianza kuingia masiku haya 10 na akawa mmoja wenu ataka kuchinja, fala ya'khudhu min sha'rihi wala dhafrihi shay'a, asikate chochote katika nywele zake wala asikate kucha zake. Wal hadithu rawahu al-Imam Muslim. Kwa hivyo kwa yule aliyeweka nia kuwa biidhnillahi ta'ala atachinja udhiya, basi ajue ikiingia tarehe 1 haruhusiwi kisheria kukata kucha wala kuondoa sehemu katika mwili wake mpaka atakapochinja siku ya Idi. Na hizi ni ahkam, na ziko ahkam nyingi zinazofungamana na udhiya, atakikana Muislamu azisome Kabla ya kuifanya ibada kama hii,